أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye tunamuhimidi na tunamwomba msamaha na tunajilinda kwake. Pia tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za nafsi zetu na shari za matendo yetu mabaya. Vile vile ndugu zangu Waislam, yule ambaye aliongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kumpoteza, na yule ambaye aliyopotezwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kumuongoza. Pia nashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo nimependa tuweze kuzungumzia kunako ubora na fadhila za elimu. Ijulikane ya kwamba ndugu zangu Waislamu, fa innal ilma adhimu fadluhu, hakika elimu ina fadhila ambazo ni kubwa zaidi. Elimu ina fadhila zake ambazo ni kubwa ndugu zangu Waislamu. Kabiru atharuhu, vile vile elimu ina athar ambayo ni kubwa ndugu zangu Waislamu. Wasi'u naf'uhu, vile vile ndugu zangu Waislamu, elimu ina manufaa ambayo ni makubwa zaidi. Falilmu rif'atu lidarajat, ijulikane ya kwamba ndugu zangu Waislamu, elimu inapandisha daraja za watu. Wale ambao wana elimu wamepandishwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tashihun lilqawli wal amal, Muislam anapokuwa na elimu usahihisha baadhi ya kauli zake na matendo yake. Elimu ikimkolea mwaminifu akasoma ukweli wa kusoma na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa na kauli ambazo ni njema na anakuwa na matendo mazuri. Wa tariqatu ila mardati llahi azza wa jalla, vile vile mtu kuitafuta elimu, kuwa na elimu ni katika njia za kuzitafuta razi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kutuonesha mimi na wewe katika ubora wa elimu, akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anawainua wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa elimu za juu, Allah subhanahu wa ta'ala anawainua. Vile vile katika aya nyingine akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, akimwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atuulize mimi na wewe, akisema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi je wanaweza wakawa sawa wale ambao ni wajuzi Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku katika elimu na wale ambao sio wajuzi? Jibu ndugu zangu Waislamu linakuja ni hapana. Wale ambao ni wajuzi na wale ambao ni majuhala hawawezi wakawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni jukumu la kila Muislamu kukimbilia na kuitafuta elimu kadri na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia. Walikathrati khairi alilm tulibat ziyadatu fihi, kwa wingi wa khairi wa elimu ndugu zangu Waislamu, iliombwa watu waweze kuiomba ziada. Inatakiwa Waislamu kuweza kuiomba ziada, Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie katika ubazi wa elimu. Falmu'minu mashru'un lahu an yatluba ziyadata min al-ilm qawlan wa 'amal, kama qala ta'ala wa qul rabbi zidni ilman. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni katika sheria mwaminifu kuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumpa ziada katika elimu, qawlan wa amalan, Kwa kutumia matamshi au vitendo, kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah akamwambia mtume, wa qul rabbi zidni ilma, sema ewe Muhammad, rabbi zidni ilman, ewe mlezi wangu, ewe Mola wangu, nizidishie mimi elimu. Kwa hiyo elimu inafaa muaminifu kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumpa ziada katika elimu. Wa hunaka latifatun yadhkuruha ahlul ilm, kuna maneno mazuri ambayo wanawaelimu wanayasema wakiyatumia wakisema, annahu ma shuri'a ad-du'a'u fi amrin illa wa shuri'at asbabuhu. Annahu ma shuri'a ad-du'a, dua haiwezi ikapokelewa katika sheria, haikujaliwa dua katika sheria, fi amrin, katika jambo fulani, wa illa wa shuri'at asbabuhu, isipokuwa kuna sababu ambazo zitapelekea dua hiyo kuweza kujaliwa katika sheria yetu sisi ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, idha shuri'a lilmuslim an yad'a bi amrin, linapoweka jambo katika sheria ya Kiislamu, Muislamu aweze kuomba katika jambo fulani, fa inna hadha dalilu ala mashru'iyyati asbabihi, ni dalili ya kwamba kuna sababu ambazo zilipelekea mpaka dua hiyo kuweza kujaliwa. Kwa hiyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, omba Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie katika elimu. Ndugu zangu Waislamu, vile vile imepokelewa katika hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam zikitueleza mimi na wewe na kutuonesha ubora na umuhimu wa kuitafuta elimu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akituonesha mimi na wewe ubora wa kuitafuta elimu, akasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yule ambaye atakayeshika njia, makusudio na malengo ya kushika njia hiyo ni kwenda kuitafuta elimu. Mtume anasema sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamtilia suhula na wepesi wa mtu huyo katika njia ya kuelekea peponi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaendelea kutuonesha mimi na wewe ubora wa Muislamu kuitafuta elimu, akasema wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna, hakika malaika wanaweka mbawa zao, wanatandika mbawa zao kwa sababu ya mtu yule ambaye anayetafuta elimu, talibul ilm. Kwa nini wanafanya hivyo? Ridan bima yasna, wakirizia yale ambayo talibul ilmi anayachuma na kuyatafuta katika radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kuitafuta elimu. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard hatta al-hitan fi al-ma, ijulikane ya kwamba yule ambaye ni mjuzi, la yastaghfiru lahu, anaombewa msamaha, vinamuombea msamaha, man fi samawati, vilivyomo mbinguni, wa man fi al-ard, na vile ambavyo vilivyomo mbinguni na ardhini vyote, hatta al-hitan fi al-ma, sio hivyo tu, mpaka samaki baharini zinamuombea maghfira, zinamuombea msamaha yule ambaye ni mjuzi. Wa fadlu al-alim ala al-abid ka fadli al-qamar ala sairi al-kawakib, na ubora wa mjuzi zidi au juu ya yule ambaye sio mjuzi. Muislamu mwaminifu wa kawaida, labda husali sala tano, ambayo ni muqallid, ambaye anamfuata shekhe wake akuruzukia katika elimu. Ubora yule ambaye ni mjuzi na Muislamu wa kawaida, Mtume anasema kafadli alqamar, ni kama ya kwamba mfano wa mwezi, ala sairi alkawakib, juu au zidi ya nyota. Kwa hiyo yule ambaye ni alim anapigiwa mfano wa kwamba yeye ni mwezi. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yote haya hapa ni kutuonesha ubora Wa mtu kuweza kuitafuta elimu. Wa innal ulama warathatul anbiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatujuza mimi na wewe akisema, wa innal ulama, hakika wanavyoni wana wa elimu, warathatul anbiya, ndiyo warisi wa mitume wa manabii. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na ijulikane ya kwamba wanavyoni hawakurisisha dinara wala dirham, manake hawakurisisha pesa. Dinar na dirham ni katika pesa ambazo zinapatikana katika nchi za Waarabu. Hakika wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, manabii hawarisishi nini? Pesa. Wa innal ulama warathatul anbiya, wao ni warithi wa manabii. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirham, hawarisishi pesa ndugu zangu Waislamu. Wa innama warathu alilma, bali wanarisisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia akawa ni mwenye kuichukua elimu hiyo, basi atakuwa amechukua kitu ambacho ni kikubwa, atakuwa amechukua bahati ambayo ni kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni jukumu la kila Muislamu kujipiga moyo konde na kuitafuta elimu kadri na uwezo. Anasema mmoja wa maimamu, al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i anasema, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, al-ilmu ma nafa'a wa laysa al-ilmu ma hufidha. Anasema maneno mazuri Imamu Shafi'i, Allah mrehemu, anasema al-ilmu ma nafa'a, elimu ni ile ambayo imenufaisha. Elimu ni ile ambayo inanufaisha mwenye kuitafuta na inakuwa sababu ya yeye kuwanufaisha wengine kutokana na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku katika elimu. Walaysa alilmu ma hufidha, na elimu sio ile ambayo iliyohifadhiwa kichwani tu. Allah amekujalia umeitafuta elimu umehifadhi, lakini hutaki kunufaisha wengine. Au Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku elimu lakini hauitendei kazi. Kwa hiyo elimu ni ile ambayo yenye kunufaisha, na elimu sio ile ambayo iliyo nini, iliyohifadhiwa kichwani. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie mimi na wewe kuweza kuitafuta elimu ambayo ni yenye manufaa, kwa sababu elimu ziko mbili, kuna elimu yenye manufaa na dhiddu yake, maanake kinyume chake, na elimu ambayo sio manufaa. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanaitafuta elimu yenye manufaa na kutarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tukisema rabbana zidna ilman warzuqna fahma allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.